Tajiwa mjumbe wa NEC kwa vipindi vitatu, lakini cha kwanza, kwa nini tumekuja? Tumekuja kuwaonyesha tofauti ya uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Kwenye uchaguzi mkuu kila chama kinaweka mgombea, kinaweka na sera. Kwa hiyo wananadi mgombea, lakini wananadi na sera za chama chao, kwa sababu inakuwa haijajulikana chama gani kitashinda kwa nafasi ya rais, chama gani kitashinda kwa nafasi ya wabunge, chama gani kitakuwa na madiwani wengi, lakini sera za chama gani zitachaguliwa. Kwa hiyo nawaomba sana mnisikie. Kwenye uchaguzi mkuu wananchi wanasikiliza sera, wanasikiliza wagombea, alafu wanafanya maamuzi. Uchaguzi mkuu ulishapita. CCM ilishapata rais, CCM sera yake ilishachaguliwa, CCM ilishapata madiwani wengi, CCM ilishapata wabunge wengi, na serikali imeshaundwa. Kwa hiyo uchaguzi unaofanyika hapa Mshikamano hautabadili serikali, hautabadili sera za kutekelezwa. Kifupi, uchaguzi huu ni uchaguzi wa kuziba nafasi ya diwani wa CCM aliyetanguliwa mbele za haki na kuweka mwingine wa CCM akafanye kazi. CCM oye! Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba mechi inayochezwa ni mechi ya timu ya kijani. Yaani tunasema labda Yanga wako uwanjani, mchezaji wao mmoja ameumia, huwezi kuamsha mchezaji wa timu nyingine. Unachukua mchezaji wa Yanga unaweka mpira, unafanyaje? Sasa jamaa hawa ni siasa za ushamba tu. Yaani ngoma sio yako, majani mpaka kichwani. Nasema hivi waungwana, mpira inacheza timu ya Simba. Mchezaji aliyeumia wa Simba huingizi wa timu nyingine. Rafiki zetu nendeni mkawasikilize, mimi sikatai, lakini sikilizeni wanachosema. Unasemaje utaleta maendeleo huna waziri wa fedha kwenye chama chako? Mgombea atakayechaguliwa na taarifa zake zikafika kwa Mheshimiwa Rais akafurahi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi Njovu. Sasa leo tukisema Njovu atamalizia kazi vizuri za maendeleo zilizoasisiwa na kaka yake, wapi tumedanganya? Lakini tukisema kwamba NCCR Mageuzi inawadanganya, tutakuwa tunakosea. Mkoa mzima hawana diwani hata huyu. Hiyo jamani, kilo moja ya sukari inakolea kwenye pipa la maji. Umeng'ang'ana kukoroga tu. Mnapoteza muda. Mimi nasema hata kwa wapinzani mnaonisikiliza, mnisikilize, najenga hoja kwenu. Kama wewe ni mpinzani, maana yake una akili, unaweza kuchuja. Sasa nataka wewe mpinzani nisikilize. Ukimchagua mgombea wa chama chako cha NCCR Mageuzi, hakuna lolote atakalolifanya kwa mwaka mmoja. Wewe utakasirika mwakani, utamwambia mbona hukufanya chochote tulikuchagua? Atakwambia sikuwa na serikali. Mtamuuliza swali wakati umekasirika, kwa nini uligombea wakati ulikuwa huna serikali? Atawaambia nyinyi, kwa nini mlinichagua wakati mlijua sina serikali? Hili ni swala la uelewa tu, ni swala la uelewa, ni swala la kwamba ninyi ambao mnaamini katika upinzani, uchaguzi huu ni mdogo, tunaomba kura zenu kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kijana wetu Njovu. CCM oye! Mkoa wa Mara una heshima kubwa katika siasa za Tanzania. Huu mkoa ndio umemtoa jabali na gwiji wa siasa duniani na Afrika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi leo kweli nyie mnahitaji muhutubiwe umuhimu wa kuchagua CCM? Yaani sasa utoke hapa unaenda kuhubiri Ukatoliki, unaenda Vatican, wewe utasema kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuambia hapa pana kura ya 6,000 Na kidogo. Siku ya tarehe 20, kwa heshima ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunazitaka kura 5,500 ziende kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niseme nisiseme? Unajua siku hizi mimi siitwi kibajaji, naitwa sabufa ya chama. Sasa sabufa tunataka kufunguka. Kuna vitu lazima tuambiane ukweli kwamba nchi hii hakuna chama cha siasa chenye ubora wa kushindanisha na Chama cha Mapinduzi. Hakuna. Acheni ushabiki wa mpira. Angalia wazee waliotengeneza chama hichi. Wazee wenyewe ukitaja majina yao wanatisha. Chama hichi ndio chama cha Mwalimu Nyerere. Chama hichi ndio chama cha Mkapa. Hichi chama cha Jakaya. Chama hichi cha Magufuli, chama hichi ndicho cha Samia. Piga makofi kwa dada zetu. Taja NCCR chama cha nani? Aibu tupu. Chama hichi waliokianzisha walipanga vitu vya msingi. Wameweka rangi ya kijani kwenye chama hichi. Nani asiyojua faida za rangi ya kijani? Tukipanda mahindi yanaota na rangi gani? Tukimwaga mpunga unaota na rangi gani? Miti iliyotuzunguka ina rangi gani? Kwa hiyo hata wanaposema tarehe 20 tuzivae kijani wanajidanganya. Nchi ina rangi ya kijani kudadadeki. Mtaweka wapi kituo cha uchaguzi ambako hakuna CCM? Wazee wetu walijua. Na nataka niwaambie hata wasomi wa dini ya Kiislamu, nenda kawaulize wasomi kabisa, wanazuoni waliosoma, waambie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vilemba vitatu alikipenda zaidi kilemba cha kijani. Mimi nimemuuliza mufti siku hiyo, unajua usinione kama mimi sijui jui, lazima muma huwa tunaokota. Lakini nenda kwenye Ukristo, katika mwaka mzima kuna Jumapili mbili kila kanisa linapambwa madhabahu kwa rangi ya kijani. Maana hata Bwana Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, watu walimpepea kwa matawi ya miti, yalikuwa na rangi gani? Ndio maana kuna Jumatano ya mitende. Usipoteze muda kushindana na hili ni chama. Hili watu wamekaa wakatafakari, ndio wakalitengeneza. Kuna watu wengine wanafikiri eti yuko mtu duniani ataondoa shida zako zote. Nataka nikwambie shekhe, unapoteza muda bure. Lazima tuambizane ukweli. Duniani hakuna mtu atamaliza shida za nyumbani kwako zote, hayupo. Kitakachomaliza shida za hapa duniani zinabaki za kwa Mwenyezi Mungu ni kaburi peke yake. Sisi tunazungumza mtu atakayepunguza changamoto za maendeleo, sio shida za nyumbani kwako. Kuna watu hapa tangu umeoa mpaka sasa hivi ndoa ina miaka 40 na bado shida zipo. Na bado mama anakuvumilia usiku, mambo yanaenda.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.